Shirika la ujasusi la Russia lasema NATO inapanga kumwondoa madarakani rais wa Ukraine Zelensky. Shirika la kijeshi la NATO linafikiria kufanikisha mpango wa kumwondoa madarakani rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa kumchafua kabla uchaguzi ujao utakaofanyika mwakani. Hayo yameelezwa kwenye ripoti iliyotolewa na shirika la ujasusi la Russia la nje ya nchi. SVR inaamini kuwa maafisa wa nchi za magharibi wanamuona Zelensky kuwa ni kikwazo kikuu kwa mazungumzo ya amani kati ya Kiev na Moscow. Zelensky angali amesalia madarakani licha ya muhula wake wa uongozi kumalizika rasmi mwezi Mei mwaka jana. Amekataa kuachia ngazi na kuamua kuahirisha uchaguzi wa rais kwa hoja ya kutumia sheria ya kijeshi iliyowekwa mwaka 2022 kufuatia kuzuka mgogoro wa vita kati ya Russia na Ukraine. Shirika la ujasusi la Russia la nje ya nchi limeongeza kuwa viongozi wa magharibi wanatazamia kuusimamisha mzozo huo kwa kuzibana Moscow na Kiev zifanye mazungumzo, lakini Zelensky anaonekana kama kizuizi cha kufanikisha suala hilo. Taarifa ya SVR imeendelea kubainisha kuwa Marekani na nchi za Ulaya zinakubaliana kwamba kikwazo kikuu cha utekelezwaji wa hatua kama hiyo ni Zelensky, ambaye anatajwa katika duru za magharibi kama si lolote isipokuwa wenzo wa kutumika mara moja tu, na kwamba hata NATO inaelewa kwamba muda wa matumizi ya Zelensky umemalizika. Ili kufanikisha mpango huo, NATO inaripotiwa kuandaa kampeni za kumchafua Zelensky kabla uchaguzi ujao wa rais wa Ukraine. SVR imedai kuwa maafisa wa nchi za magharibi wanapanga kutoa taarifa zinazomhusisha Zelensky na timu yake na ubadhirifu wa zaidi ya dola bilioni 1.5, fedha zilizokusudiwa kununulia zana za kijeshi. Mbali na hayo, serikali ya Zelensky inadaiwa kuwa ilihusika katika mipango ya kugushi mshahara ya askari 130,000 wa Ukraine waliofariki ambao wamesalia kuorodheshwa kama wafanyakazi walio hai. Katika ripoti yake, SVR imedai pia kwamba Zelensky amehusishwa na uuzaji haramu wa silaha zinazotolewa na nchi za magharibi kwa makundi yanayobeba silaha barani Afrika. Sasa nikutoe kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, nikupeleke kwenye vita vinavyoendelea ambapo sasa vimesitishwa kwa muda kati ya Hamas na Israeli. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu anayetembelea Marekani amesema atautumia mkutano wake na Rais Donald Trump kujadili ushindi dhidi ya kundi la Hamas, njia za kukabiliana na Iran pia. Mkutano huo wa Jumanne hii mjini Washington utakuwa ni wa kwanza kwa Rais Trump na kiongozi wa kigeni tangu mwanasiasa huyo aliporejea madarakani kuiongoza Marekani kwa muhula mwingine mwezi uliopita. Utafanyika katika wakati wa upatanishi wa Marekani na mataifa ya Kiarabu wanafanya matayarisho ya duru mpya ya mazungumzo kwa dhima ya kurefusha makubaliano ya kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza. Vile vile, jeshi la Israeli limetoa maelezo mapya kuhusu mwaki wa ulinzi wa anga unaojulikana kama Iron Dome, kuba la chuma, katika operation ya wanamukawama wa Palestina ya kimbunga cha Al-Aqsa. Kanali ya 12 ya utawala wa Kizayuni ilitoa ripoti na kukiri kuwa utafiti uliofanywa na jeshi la utawala huo umethibitisha kwamba mfumo wa Iron Dome ulishindwa vibaya sana katika masaa ya mwanzo ya operation ya kimbunga cha Al-Aqsa ya wanamapambano wa Palestina iliyotekelezwa Oktoba 7, 2023. Kwa mujibu wa utafiti wa utawala wa Kizayuni, kuba la chuma yaani Iron Dome ilishindwa kuzuia nusu ya maroketi yaliyorushwa kutoka ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Ripoti hiyo imebainisha kuwa kuingia wapiganaji wa Hamas katika vitongoji vya walowezi wa Kizayuni kando ya ukanda wa Gaza mnamo Oktoba 7 kulikwamisha kuchaji tena betri za mfumo huo wa ulinzi wa anga wa utawala wa Kizayuni. Utawala wa Kizayuni, huku ukisaidiwa na kuungwa mkono kwa pande zote na Marekani, ulianzisha mashambulizi ya kikatili na mauaji ya kimbari dhidi ya wakazi wa ukanda wa Gaza baada ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa Oktoba 7, 2023. Vile vile, kiongozi wa ngazi ya juu wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas amesema kuwa waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni anaendelea kukwamisha utekelezaji wa makubaliano ya kusimamisha mapigano na kubadilishana kwa uhuru wafungwa na mateka. Mahmoud Mardawi, mmoja wa viongozi wa Hamas, amesisitiza kuwa mradi wa magasibu wa Israeli haujaisha kwa Palestina pekee, bali vitendo na hatua zao za uvamizi zinadhihirisha njama zao kubwa nje ya ukanda huu. Mardawi amesema Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, atalazimika kufanya mazungumzo na makubaliano kati ya mukawama wa Palestina na utawala wa Kizayuni yatatekelezwa hatua kwa hatua. Vile vile, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina imepongeza operesheni ya kulipiza kisasi iliyotekelezwa dhidi ya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu, ambako utawala huo umeshadidisha hujuma na mashambulizi yake. Mapema Jumanne, wanajeshi wawili wa utawala wa Israeli waliangamizwa na wengine 6 walijeruhiwa katika shambulio la ufyatuaji risasi kwenye kituo cha upekuzi karibu na kijiji cha Tayasir mashariki mwa Tubas, kaskazini mwa ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Mpalestina aliyetekeleza operesheni hiyo aliuawa shahidi wakati wanajeshi wa Israeli walipomshambulia kwa kumfyatulia risasi. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.